Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Hey, mambo vipi, mambo ni aje? Huu ni wakati mwingine tena bwana, nimeamua kukuletea story ambayo ina trendi kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa. Ni kutokana na msanii wa Bongo Flava, namzungumzia Harmonize. Kama unavyojua, siku ya hapo jana ameachia ngoma yake akiwa na amemshirikisha mtu mzima Ibra. Kama unavyojua bwana, siku ya hii leo, siku zilizopita ama masaa yaliyopita, dakika zilizopita bwana Harmonize Konde Boy ameamua kuposti video moja ambayo inatembea kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, ambapo ameposti gari hiyo aina ya Range Rover ambayo imeandikwa jina la Kajala namba 1 GP. Ni moja ya gari ambayo inasadikika kwamba imekuwa ni moja ya ndoto yake Kajala Frida. So tunajua kabisa kwamba Kajala kuna mtafaruko fulani ambao ulitokea siku za hivi karibuni kutokana wakati kipindi kile wapo kwenye mahusiano na mwisho wa siku wakaamua kuachana, na baada ya hapo kitu ambacho kina trendi hivi sasa ni kila ujumbe ambao ameuandika Harmonize, na usoma kama ifuatavyo. Yeah, Harmonize bwana amefunguka na kusema kwamba hata kama zingekuwa Kajala 1 mpaka 10 haziwezi kufuta maumivu niliyokusababishia wewe pamoja na familia yako, haziwezi badili chochote tulichopitia na wala haiwezi kuwa sababu ya kunirudia, ila hii namba 1 inaeleza majuto yeyote niliyokufanyia. Ninachoomba kwako ni msamaha wa dhati ya moyo wako. Frida, wewe ni mtu mzima, wewe ni mtu wa Mungu sana, unasali pia bila shaka unatambua hakuna mkamilifu, hutokuja kuanza upya. Mama, you know me better, come back. Usisahau mimi ni mtoto wa maskini mwenzio tu, nina familia, wajomba, shangazi, wadogo na ndugu kibao maskini ambao nikifa leo ndio watakaonizika, ila nimeona wewe ndo unastahili hichi kidogo changu. Natamani ujue kwamba nakupenda sana. Narudia tena, nisamee na unipatie nafasi ya mwisho. I love you. Take me back. Nakumbuka kuna siku ulishawahi niambia hii ni moja ya gari ya ndoto yako. Please take it from me. I love you. Thank you my brother Royal Dad. Samahani kwa usumbufu. So hiyo ndo posti ambayo ameiposti mtu mzima Harmonize, msanii wa Konde Gang ambaye tunajua kabisa ndo mkubwa pale Konde Gang, ndo mmiliki wa ile lebo ya Konde Gang, lakini pia ni mmoja wa wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye hii tasnia ya muziki. Lakini pia unapotaja wasanii bora Tanzania wanaofanya vizuri kwenye muziki, basi huwezi kusahau kutaja majina kama Harmonize. So moja ya kitu ambacho nimekupenyezea hicho ambacho kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, ameposti saa moja zilizopita, lakini kwambie tu kwamba ni gari moja hivi amazing, gari moja fulani hivi ambayo imeandikwa kabisa na lile jina la Kajala. So kama unavyoitazama hapo ni Land Rover, ni moja ya gari ambayo inasadikika imekuwa ni ndoto ya Kajala Frida, ambapo unajua kabisa kwamba mapenzi yao yalikuja kuvunjika siku za huko nyuma kutokana na masuala hapa na pale ambayo watu wengi hatuwezi kuyaweka wazi sana, hatuwezi kufahamu nini ambacho kiliwatokea wao hadi mapenzi yao kuvunjika. So na hicho ndo kinachoendelea kwa upande wa Harmonize kwenye akaunti yake Instagram, ambapo ameposti kitu kama hicho hapo. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wametupia komenti zao kuhusiana na hiki ambacho amekifanya amekiposti. Stani Bakora amecomment ya kwamba nimejaribu kuvaa viatu vya Kajala nimejikuta nisingeweza kukataa jamani. Huyo ni Stani Bakora ambaye ameposti, lakini pia tunajua kwamba Stani Bakora ni moja nao wasanii ambao wapo kwenye masuala ya hapa na pale, hasa ya uchekeshaji na kadhalika. Lakini pia kuna komenti nyingi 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 ambazo watu wengi Wameweza kucomment. Lizzy Official anasema huyu mganga wa Kajala kiboko anapatikana wapi? Nina mtoto wa mtu ananisumbua, nimshughulikie. Alafu akaweka emoji za kucheka. Kajala nipe mwelekeo please. Hizo ni comment za wadau ambao wameweza kucomment, lakini pia Agrey_TZ naye amecomment ya kwamba kwani Kajala Frida unataka roho sasa ya huyu kijana au mimi kama rafiki yako? Hii zawadi hakuna kuiacha, hakuna kuangalia watu watasema nini wala familia itasema nini. Haya ni kwa maisha yako na furaha yako ya moyoni. Kijana wa watu amekosa, msamehe. Alafu ameweka emoji ya kuomba msamaha, amemtagi pale Kajala Frida. So ni moja ya comment ambazo nimekusomea, lakini pia tunakumbuka kwamba huyu mwamba anasema, anaitwa Bray Simba anasema roho inaniuma sana kila nikifikiria kuwa mwaka 2099 wote tulio comment hapa tutakuwa tumekufa. Bwana, hizo ndo comment za wadau mbalimbali ambao wameweza kucomment katika ukurasa ule wa Instagram wa Harmonize baada ya kuposti gari lake hilo akiwa limeandikwa kama gari la Kajala. Amesema yeye ni zawadi ya Kajala, na hicho ndicho kinachotrend kwenye mitandao ya kijamii. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini pia unaweza kunifollow pale Instagram natumia @almanus Somba. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.